Weza kumuona aliyekuwa mwanamuziki Snura kwamba kwa sasa hivi hajihusishi tena na mziki na ameacha, amemrudia Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa tutaka tuanzie hapa, ulivyoiona ile video kwamba Snura amemrudia Mwenyezi Mungu, ulijisikiaje na kitu gani unazungumza kutoka kwake?
Mimi Snura kwanza nimpongeze kwa jambo jema, lakini jambo alilolifanya ni la kwake yeye na Mungu wake, sisi alituhusu.
Okay.
Umenielewa? Ni la kwake yeye na Mungu wake, sisi alituhusu. Hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzie.
Mwenzie.
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Okay.
Na mwanadamu ameumbiwa katika mwenye kukosea. Hakuna mwanadamu perfect kakamilika katika maisha yake kwamba yeye hakosei. Hakuna iko kitu.
Okay.
Kullu bani adam khata, Mtume anasema kila mwanadamu mwenye kukosea. Lakini mbora wa mwenye kukosea ni yule atakayeona mimi nimekosea kisha narudi kwa Mungu wangu.
Mungu wake.
Na Mungu yeye hana bifu la kuendelea. Unamuasi leo, kesho ukisema mimi narudi kwa Mungu, Mungu anakukubalia. Sasa Snura ni mtu ambaye amefanya makubwa. Yeye ndio mwanzilishi wa ile staili ya nini ile inaitwa ya chura sijui ile. Sasa yule ndio alisababisha mtaani ile staili ya chura ikawa imeenea. Alibeba dhambi kubwa sana ujue.
Okay.
Kwa sababu ukianzisha jambo ambalo lina dhambi watu wanalirithi hilo jambo.
Wanalirithi.
Kwa hiyo Tanzania nzima ikawa staili inakuja chura. Kuta mtoto mdogo ilikuwa ndio mahala nakwambia anacheza chura na luka luka chura sijui anafanya, ulikuwa mtihani mkubwa sana. Lakini ndio maisha ya mwanadamu yalivyo. Lakini mwanadamu mzuri ni yule ambaye anafika mahala akijiona amekosea, anarudi kwa Mungu wake, ya Rabbi nisamehe nimekosea.
Okay.
Kwa hiyo amefika mahala ametazama na Mungu amempa irhamu fulani, amempa ufunuo fulani, ufahamu fulani kwamba unapoenda sio mahala sahihi.
Okay.
Unless labda kuna mtu kampata kamwambia mbona hii njia sio sawa.
Mume wake alisema amempata mume wake na aliingia kwenye muziki kabisa, na inasemekana kwamba kwa mujibu wake yeye mwenyewe anasema aliyempata mume wake ambaye amefanya akawa hivi Snura wa sasa hivi mume wake, na alikuwa kwenye muziki, ameingia akakaa muda mfupi na akamwambia kwamba sihitaji uwe hivi, wamekubaliana kuwa kwenye mahusiano na mwisho wa siku matokeo kama hivi.
Sasa swali ninalojiuliza mimi, ikiwa Snura anamwombea Mungu, yani asiwe ameacha mziki kwa sababu ya shinikizo la mtu fulani.
Fulani.
Umeelewa kitu?
Okay.
Awe ameacha mziki kwa moyo wake na kujua anachokifanya sio kitu sahihi.
Kwa moyo wake.
Umeelewa? Ikiwa ameacha kwa shinikizo la mtu fulani, basi ile ndoa ikivunjika, manake atalazimika kurudi kwenye mziki kwa sababu hakuacha kwa moyo wake wa kumwogopa Mungu. Ila tunachomuombea kwamba awe ameacha mziki kwa kujua anachokifanya ni kitu cha haramu.
Okay.
Sijui
Unamaanisha kwamba awe ameacha mziki lakini akijua kwamba Mwenyezi Mungu Anakataza.
anakataza.
Lakini pia at least na kipato ambacho anacho kinaweza kumsaidia kuendeleza yote ambayo alikuwa ameyafanya zamani, sasa hivi ameacha.
Kama pesa anayo, pesa anayo amepata katika hali yoyote kipindi kile cha ujahili wake, anaweza kufanya mambo mazuri sasa hivi.
Mambo mazuri sasa.
Kwa sababu ukishatoka kule unatoka na vitu vyako.
Unatoka na vitu
Kabisa. Yani wala hilo asilifikirie kabisa. Yani mazali ameamua kutoka katika dhambi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Na kuna kitu kwa kizungumza kilinistua sana. Snura nilimsikia kwanza anasoma Qur'ani, la uqsim biyaumil qiyama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama.
La uqsimu biyaumil qiyama, Mungu anaapa kwa siku ya kiyama.
Okay.
Wala uqsimu binafsi lawama, Mungu anaapa Kwa nafsi iliyolaumiwa. Ayahsabu linsanu allan najmaa idhama. Mungu anasema hivi, anadhani mwanadamu hatuwezi kukusanya mifupa yake baada ya kufa. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Mungu anasema hizi ncha hizi, ncha yako Max haitokuja kwangu, itakaa kwako. Na ya kwangu alisoma Snura. Maneno mazito nadhani yamemhofisha sana. Alafu pili akazungumza maisha ya duniani ni mafupi, hayana maana.
Hayana maana.
Na jinsi umri wake unavyokwenda, alishaona kabisa kwamba mimi sina muda mrefu ambayo nitakwenda katika mwana wa ndani, lakini kuna maisha ya muda mrefu huko yanapokwenda hayana mahala pa kuyatafuta isipokuwa duniani. Hiki ndicho watu wanachojisahau. Ndio maana leo unakuta mtu anajisikia yeye nani, analinga kwa sababu ana pesa, analinga kwa sababu ana magari, ana afya nzuri, anakula vizuri, ana cheo, ananyanyasa watu kwa cheo chake, anajiona yeye hakuna wa kumwambia kitu, humfanyi chochote, ukimuuzi kama ataweka ndani. Anadanganyika kwa afya, anadanganyika kwa umri, anadanganyika kwa cheo, anadanganyika kwa mali alizokuwa nazo. Hapigi mifano. Kile kiti ambacho yeye alichokalia, haangalii nyuma wamepita wangapi. Umeelewa? Hapigi mfano kile kiti alichokalia nyuma wamepita wangapi. Hapigi mfano hizo mali alizokuwa nazo wangapi wameziacha.
Wameziacha.
Hiyo ndio kitu ambacho cha kuangalia katika akili.
Na nafikiria kwamba ataenda nazo.
Ndio Mungu katika Qur'an anasema yahsabu anna malahu akhlada, nadhani mali yake itamweka milele duniani.
Okay.
Yaani kuna mtu anafikiria hivyo kwamba mimi kwa hizi mali nilizokuwa nazo mimi nitakaa milele duniani. Na ndio maana inafika mahala mtu anakosa huruma, yuko tayari kuiba mabilioni ya pesa ya kuwadhulumu wananchi walioko chini, wanadhulumiwa kodi zao. Ye mtu mmoja anafagia zote. Swali unajiuliza, wewe unapeleka wapi hizo pesa? Yaani unaenda kufanyia nini hizo pesa? Kitanda unacholalia 5 kwa 6 kimezidi 6 kwa 6. Mbuzi mzima we huwezi kumaliza. Ng'ombe mzima we umalizi. Hilo hela wewe unapeleka wapi? Wakati zile hela zinatakiwa zitolewe kwa wananchi wa chini ziwasaidie. Mtu kakusanya peke yake. Kwa nini anafikiria mali yake itamweka milele katika dunia? Kaka, nikwambie kitu. Duniani miaka 60 70 umemaliza. Asikudanganye mtu. Na ukitaka kujijua kwamba we maisha haya unakwenda nayo unaondoka, nenda nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000. Alafu ile picha iweke ukutani. Alafu chukua kioo ambacho ukijiona ukijitazama unajiona. Kile kioo unachokiweke ukutani. Tazama sura yako 2000 na 2024 zinafanana.
Hazifanani.
Kwa nini zifanane na wewe Maxi mmoja? Kwa nini zifanane?
Umri unazidi kwenda.
Umri unazidi kwenda na ukifika mahala unakwenda. Yaani kila unapozidi kwenda mbele, usitegemee kuna mahala utagota miaka 100, alafu utaanza 99, 98, 97, 96, alafu utarudi kwenye ujana. Hakuna iko kitu.
Ukishatoka umetoka.
Baba, ukicheza na maisha ya duniani umecheza na maisha yako. Hakuna best loser baada ya kufa, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Sote tutakwenda. Ndo Snura alichokiona. Nimemsikia sana katika clip yake, story yake. Anasema maisha ya duniani ya mpito sana. Kuna siku ila namuombea Mungu asiwe kama Mzee Yusuf.
Mzee Yusuf.
Namuombea Mungu sana. Mzee Yusuf alishatoka kwenye taarabu. Na Mzee Yusuf mimi rafiki yangu sana. Mpaka leo tunapigiana simu. Na namuombea dua kwa Mungu, ya Rabbi mrudishe huyu katika mstari ulionyoka.
Okay.
Unajua shetani kiumbe kibaya. Watu wasilalamike, shetani kiumbe kibaya sana. Akiamua kukushika hivi anakushika wewe ufurukuti. Anakushikilia kweli kweli kutaka kukubomoa kweli kweli. Kwa sasa watu wanapomlani Mzee Yusuf tusimlani, tumuombee dua. Shetani kamkamata kweli kweli, anatakiwa tumlinganie, tumuombee dua arudi.
Watu wanasema kwamba Mzee Yusuf amerudi kutokana na kukosa kipato, kwamba kujiweka sawa sawa, kama nataka nirudi kwa Mwenyezi Mungu at least niwe na kipato au awekeze sehemu.
Mimi Mzee Yusufu siamini kama hana kipato, kwa sababu mimi kwa Mzee Yusufu napajua kule Chanika alishawahi kwenda kwake. Nimeona kabisa kajenga bonge wa mgorofa na ana nje anauza matofali. Kibao pale nimeona, siamini kama hana kipato. Yaani kipato cha hela mboga, Mungu kampa, wala sidanganyi. Ila shetani kamkamata kumrudisha kule. Unajua shetani ukiona umepoteza watu wengi wanaanza kuongoka. Shetani yuko tayari ya kufanya mpango wa kurudisha ili watu wapotee. Nikupe kisa cha Ibilisi. Kwamba Ibilisi muhuni sana. Sahaba mmoja wa Mtume alikuwa anaenda msikitini. Akafika mahala kuna tope hazioni, kipofu. Akadumbukia. Ibilisi akafurahi sana, huyu kashachelewa msikitini.
Kashachelewa.
Yule sahaba akarudi nyumbani akaenda kubadilisha nguo. Wakati anarudi tena Ibilisi kakaa njiani, yule mtu katumbukia tena pale pale. Akarudi nyumbani kubadilisha nguo mara ya tatu, alipotaka kutumbukia akabebwa juu juu.
Juu juu.
Akauliza unaenda wapi sasa? Akamwambia naenda kuswali nyuma ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad.
Mm.
Shida yako hiyo tu. Ibilisi akambeba mpaka karibu na msikiti akamwambia ingia ndani.
Mhm.
Jamaa akamwambia bwana tuswali wote, akamwambia mimi siswali, ingia nimekusaidia.
Mm.
Akamwambia we nani? Akamwambia mimi nimekusaidia, tukitaka mengine hapa atakuwa makubwa.
Mm.
Nitajie we nani? Akamwambia mimi Ibilisi kwa taarifa yako. Akamwambia wewe sio Ibilisi wewe, ingekuwa Ibilisi kashanitumbukiza na shimo la choo kabisa nisiwahi kuswali.
Mm. Mm.
Akamwambia mimi nimefanya vile na maana yangu bwege wewe.
Mhm.
Ipi?
Mm.
Akamwambia mimi nawachelewesha watu kwenda msikitini ukatumbukia kwenye maji machafu.
Mm.
Nikasema ushachelewa kwenda msikitini. Kitendo cha kutumbukia kwenda kubadilisha nguo, Mungu alikusamehe dhambi zako zote.
Okay.
Mimi roho inaniuma, unasamehewa wewe.
Mm.
Uliporudi mara pili ukatumbukia tena ukabadilisha nguo, Mungu alisamehe ndugu zako wote kwa kitendo kile.
Kwa kitendo kile.
Sasa ile mara tatu ungetumbukia, Mungu si angesamehe kijiji kizima? Nikaona hapana, we nenda, wengine mimi nibaki nao.
Kwamba angesamehe mimi nikibaki na nani?
Ningebaki na nani sasa? Nikaona mimi bora nikupe pushi wewe uende huko, ndo shetani anavyofanya.
Mm.
Huenda shetani alimkamata mzee Yusufu, wewe ushaongoa watu wengi, usinitanie nitakurudisha huko.
Okay. Mm. Takurudisha huko.
Na mimi Snura ndo namuombea Mungu, Mungu asimfikishe mahala hapo. Kama ameamua kutoka katika mziki aamue.
Mm. Mm.
Na nawaombea dua kina Diamond wafike mahala waache mtu kama Diamond yule mtoto wa Kiislamu anaimba miziki ile nyege nyegezi hicho meka nchomoe haieleweki, miziki anaenda kuimba pale uchi uchi tu, watu wanacheza uchi, wanafanyaje, ile anabeba dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Mm.
Yani anabeba yeye, anabeba na dhambi baadhi ya watu waliokuwa wamemfuata yeye kwenda kucheza ule mziki, yote anabeba yeye yale.
Mm. Kuweza kucheza pale. Okay.
Sasa usijione maisha ya duniani ukaona na furaha.
Mm.
Isifikirie ukaisha maisha ya duniani ukajiona unakula vile ukajiona wewe mjanja. Wewe sio mjanja blaza.
Mm. Mm.
Itafika mahala utaenda kukumbana na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwani tukizungumzia we tajiri, kwani matajiri wangapi wameondoka katika dunia?
Wengi.
Tukizungumzia we rais, kwani marais wangapi wameondoka katika dunia?
Wengi.
Ameondoka Nyerere, ameondoka Mwinyi, ameondoka Mkapa, ameondoka Magufuli.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tutabaki. Kwa hiyo sometimes unakuta maisha ya duniani yasikudanganye, ukahisi kwamba wewe duniani kwa sababu una pesa utakula vizuri, utaishi, lakini ipo siku utaondoka.
Hatubaki. Mm.
Ipo siku tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mtu kama Diamond asijidanganye kujiona ana wafuasi, anapata pesa, anafanyaje, anafanya ushenzi anavyotaka, leo mwanamke huyu, lakini yote yale ni maisha yanakudanganya.
Mm. Mm.
Kuna siku utalala katika mwana wa ndani, alafu utaulizwa dunia yako. Blaza, umekuja duniani huna kitu. Hiyo kumbuka historia hii kwanza. Umekuja duniani huna kitu.
Kitu.
Lakini ulipofika duniani ukatafuta vitu.
Mm.
Duniani hapa wewe ukatafuta vitu. Lakini siku ya kuondoka unaondoka huna kitu.
Vitu.
Lakini siku ya kukutana na Mungu anakuuliza kuhusiana na vitu.
Umevitumiaje?
Asante sana, umevitumiaje katika dunia? Sasa mtu asijione yeye mjanja, wala asijione kwamba yeye amefika mahala kwamba yeye ndo yeye katika maisha, kwa sababu tu maisha ya duniani yanamdanganya, uonevu, dhulma, kunyanyasa wenzio, kufanyaje, hakuna mtu anayekuuliza kama ataweka ndani, utaniambia nini, mimi ndo mimi, uniambie kitu chochote, utanionea katika dunia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wallahi, kwa sababu nina imani kwamba kuna siku tutakutanishwa kwa Mungu, nitakushtaki.
Okay.
Yaani Mungu ndo hapo tu alipoweza, Maxi, Mungu kaweza hapo.
Mm.
Ingekuwa kwamba tunaamini, Mkristo anaamini kuna siku tutakutana kwa Mungu, Muislamu anaamini kuna siku tutakutana kwa wapi?
Mm.
Kwa Mungu. Hilo ndo Mungu katuweza. Kwa hiyo mimi nionee unavyonionea katika dunia. Wewe si una nguvu kaka?
Unaweza kufanya chochote.
Si unanifanya chochote, una bunduki, una askari, una kila kitu, unanionea.
Mm. Mm.
Kamata weka ndani, utaniweka, utanipiga, utaninyanyasa, utanidhulumu, lakini mwisho sio hapa.
Mm. Mm.
Tutaenda kaburini afu tutakutanisha kwa Mungu. Huko hakuna dhulma huko. Utanipa haki zangu, hakuna dhulma huko. Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa. Kwa maana hiyo sasa, alichokifanya Snura ni kitu kizuri kabisa. Wewe umezungumza kama shehe, lakini pia ni shehe wa kulingania, si ndio? Unafahamu hiyo kitu ambacho amekifanya Snura, na kikubwa zaidi wa kumpongeza ni nani kati ya mume wake au na yeye Snura mwenyewe?
Mimi nampongeza Snura, simpongeze mume wake. Cha kwanza nampongeza Snura.
Okay.
Lakini cha pili mume wake amefanya jambo kubwa la kumlingania.
Mm.
Lakini ulinganizi kama yule angekataa ingekuwaje? Kwani unafikiri Snura ana shida na mwanaume?
Okay.
Huko katika mambo yake anayofanya akutane na wanaume?
Anakutana.
Yule Mungu tukashampa nusura kwamba akili ishakaa sasa hivi unapoenda sipo.
Mm.
Umri unasogea kama alivyosema mwenyewe, miaka 60 tutaondoka, lakini kuna miaka mingi tutakwenda kuishi, lakini tuitafute duniani. Mungu kamuongoa kwa yeye mwenyewe alivyotaka.
Okay. Mm.
Inshallah na Mungu tunamuombea dua, lakini na mume wake tunampongeza Kwa kufanya juhudi ile hivi hivi, lakini moyo wake Snura mwenyewe ndio uliotaka kwamba hapa nilipofika sasa hivi narudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ingekuwa hakukubali kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kulikuwa na haja gani ya kutangaza? Si angebaki tuna mume wake. Ukiona mpaka katangaza na anakwambia miziki yangu isipigwe. Ya tena Mungu namuomba sana. Snura awe mfano. Mwangalia Johari ana msanifu Snura hivi, huu mziki ndio kazi, sijui ndio nini, siwezi kuacha. Hawezi kusajua anachokisema yule.
Afahamu chochote.
Na maisha ya duniani yameshamtawala. Yaani anaona kazi bora ya kwenda kumuuzi Mungu ndio kazi ya kupata riziki. Na Mungu ana subira sana. Ingekuwa mimi na wewe sijui tungefanyaje. Yaani kwa watu wanaomwasi na riziki anawapa. Wewe unaweza?
Hamna.
Yaani mtu anamfanyia mabaya na riziki vile vile anampa. Kwa sababu Mungu ana shida na wewe sasa hivi. Kuna siku atakukamata siku ya hukumu. Haya yote unayafanya Mungu anayaandika, lakini ipo siku ya hukumu mtakamatana. Kwa hiyo riziki utapata, maasi utafanya, kila kitu utafanya. Lakini ipo siku Mungu atakukamata ya hukumu. Kwa hiyo mimi namuhusia Johari sana, sizungumzi yale maneno. Sijajua Johari ni dini gani. Sijui kama ni Uislamu au Mkristo. Lakini kwetu sisi Waislamu hii habari ya muziki ni haramu. Snura ni mtoto wa Kiislamu. Na tena nimeona anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri inayomtoa nyoka pangoni. Yule bwana akapata, unajua ukikuwa na mwanamke yule ndani hapo anasoma Qur'ani vile, unasikia raha sana. Wallahi nakwambia. Tuona mwanamke kama yule afu anasoma Qur'ani namna ile, unasikia raha sana. Kwa hiyo nimwambie Johari asimsanifu Snura. Snura anajijua nini alichokifanya na anajua mbeleni kwa Mungu wake, na mimi namuombea dua kwa uwezo wa Mungu.
Na amesema kwamba akifa asitupiwe mtandaoni. Hakuna hataki mtu yeyote post picha yake mtandaoni.
Sasa hiyo unajua kuna vitu unafanya na kuna vitu unafanyiwa. Sijui unanielewa? Sisi tutakamata kauli yako kwamba asitupiwe mtandaoni. Lakini mtu akitupia
ndio hataki sasa amesema.
Sasa utakatazaje wewe wakati ushakufa? Ila kauli yako Mungu ndio anaikamata kwamba hutaki lile jambo. Ila sasa watu wakikufanyia wewe huhukumiwi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu watakapotupia mtandaoni, wewe si haupo tena, utafanyaje? Wanatupia, wanafanyaje hivi, haupo.